Upon you.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, uachiwe sasa, uachiwe sasa, mwili wako uachiwe, familia yako iachiwe, biashara yako iachiwe, afya yako iachiwe, watoto wako waachiwe, uzao wako uachiwe, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free now. Be free now. Be free now. Your business be free now. Your health be free now. Your children be free now. Your generation be free now. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Funguka, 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 funguka.
Be free. Be free. Be free. Be free.
Bwana aliye hai.
Child of God.
Yeye ni rafiki yetu, yeye ni baba yetu, yeye ni baba yetu.
Liakalado, Lemontabina, Ikakaikama, Moriakola Binamo, Mekakota Binamota, Milalaikama, Mokotia Tola Ikamo, Mola Kabela Mota, Molatimo, Mekakuakabakimama, kwa jina la Yesu.
Riba baba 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 rabasaka. Uliyekaa simama, uliyekaa simama, uliyekaa simama kwa damu ya Yesu. Kila shida ulionayo mwambie Bwana aliye hai.
Every problem you have, tell the Lord, in the mighty name of Jesus.
Rabababababasa rabakata yandabosa rabakata yandabosa ribakata yandabosa ribakata ya ribakataka ramasiandoria ribasiakataya ribasakayandoria mandorobosiadakata orobokosekerobosa ribakatayandabosa orobosaka ribakatayanda ribakotoriazaka ribabababa robosaka.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa damu ya Yesu. In the name of Jesus. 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 By the blood of Jesus. Come for like rain. Come, Holy Spirit like rain. Jesus is falling like rain. Upon his children. Upon your children. Upon your children. Shuka, shuka Roho. Shuka kama mvua juu ya watoto wako.
Roho Mtakatifu anatembea juu ya watu wake, anatembea juu ya watu wake walio tayari, wanaosikia mguso.
He's passing through your people. He's passing through your people. Whoever they are ready, they are hearing the power.
Kuna mguso unapita, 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 unapita.
Power passing through. The power is passing through. It's passing through. It's passing through.
Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita.
The power passing through. Power passing through. There is power passing through. The power is passing through.
Ribababababa rabababasaka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Unasikia nguvu inakutikisa.
There is power passing through.
Roho Mtakatifu anapita katikati yako, anapita.
The Holy Spirit is passing through. Through you is passing through.
Anavyopita kwenye maisha yako, ndivyo hata mali zako zinakuwa salama, ndivyo hata biashara yako inakuwa salama.
When he's passing through us, that's where your prosperity is getting safe. As your business is getting safe, it's passing through.
Anapita, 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 anapita.
It's passing through. It's passing through. It's passing through.
Wewe fungua moyo tu.
Open your heart. In the name of Jesus.
Ah, ah, rabababababa rikababababababababa shakarabosa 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 rebakata yamanosa yamakaria rabosa.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Okaria karamota mekakekarieka meliakosabina meliakayaka motabo melakaba sialota minamaya ikokaito telalaya motabina moka ekokaibora lemorakabao ikakokariata.
Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Yesu,
In the mighty name of Jesus.
pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako, upako wa Bwana uwe juu yako. Nasema Roho Mtakatifu awe juu yako. Kila anayeombewa Roho Mtakatifu ndo atakutoa kwenye maonezi. Rima mawasaka rima saka yandobos rima sakataya rima sakataya.
I free you now. Receive now. Receive the power. Receive the power. In the name of Jesus.
Ah! Upako wa Bwana, neema ya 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 Bwana.
The grace of God. The grace of God. The grace of God. The grace of God.
Wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kushindwa, wewe sio wa kufa, wewe ni wabarikiwa, ni mbarikiwa, wewe ni wa kuishi, wewe sio wa kushindwa, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi.
You are not a failure. You are not a failure. You are not to die. You are a blessed one. You are the one to live. You are not failing. You are victorious. You are victorious. You are victorious.
Unashinda leo chini ya mafuta ya Bwana.
You are going to win today. Upon the anointing of the Lord.
Nasema unashinda leo chini ya nguvu za Bwana.
Say you are winning today. Upon the power of the Lord.
Nasema
Prohibited the heart of worship.
Shetani anazuia moyo wa ibada.
Satan is prohibiting the heart of worship.
Wanatamani kumwabudu Bwana.
Are being possessed, being released from now.
Aachiwe kuanzia sasa. Shakaramandoso.
In the mighty name of Jesus.
Ripakarabosa.
The name of Jesus.
Yandabosi karabosa.
In the mighty name of Jesus.
Rikabasori amando.
By fire, by fire.
Rimba korimasa.
Fire, by fire.
Parabasa.
By fire, by fire.
Parabasa.
By fire, by fire.
Parabasa.
By fire, by fire. By fire, by fire.
Parabasa. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Ori mama mama ora mama mama ora mama mama. Hey, mama shandara mama ori andara mama shandara.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. In this place. Moto wa Yesu, moto wa Yesu.
Yandara mama.
Ndio uwepo wa Mungu. The presence of God is here.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kaa kwenye uwepo wa Mungu.
Be in the presence of the Lord.
Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu.
Stay in the presence.
Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Haleluya, hosana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Yesu, tunakutukuza Mfalme, umetupa wakati mwema kwa sababu unatupenda.
Thank you, Jesus. We glorify you, King. You have given this good times because you love us.
Shusha nguvu zako, unashusha uwezo wako.
You are ready your power. You are ready your mighty.
Kila mtu Bwana aliyefika Yesu kwenye ibada hii, ninamwombea asitoke nao, zungumza nao, ponya mioyo yao, ponya magonjwa yao, ponya Bwana, wawezeshe Jehova, kwa jina la Yesu aliye hai.
Everybody, oh Lord, whoever has gathered here on this service, I pray for him, Lord, that God talk with them, talk with them, heal their hearts, heal their diseases, heal, oh Lord, help them, oh Lord, in the name of Jesus.
Sikia mtu mmoja anasema hivi,
You may hear a person saying,
Mungu aliye hai, ibada ni muhimu kuliko maisha yako.
the service is very important by our life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tumekuwa na mwendelezo wa somo hapa nilikuwa ninazungumza kwa habari ya viti vya enzi vya kishetani,
We have been in the continuous message what was concerning the throne chairs of the Satan,
satanic thrones.
Satanic thrones.
Kwa hiyo nilisema wiki hii tutahitimisha,
That's say that on this week will be finished.
lakini wakati na tafakari
But when I was meditating,
madhara, siku ile nilifundisha kwa habari ya madhara ambayo yanaletwa na hivi viti vya enzi vya kishetani.
the consequences that are brought by this throne chair of the Satan.
Lakini wakati na tafakari asubuhi,
So when I was meditating in the morning,
kuna kitu kimoja ambacho shetani amekiachilia ndani ya watu wanaomwamini Mungu, lakini hata vile vile ndani ya kanisa, kitu kinaitwa usingizi wa kiroho.
there is something that Satan has released in people that believes in God, but also in the church. Something called sleeping in the spirit.
Usingizi wa kiroho.
Sleepery of the spirit.
Usingizi wa kiroho ni mbaya sana, watu wa Mungu.
Sleeping of the spirit very bad, your people of God.
Shetani akitaka amalize maisha ya mtu, cha kwanza anachokifanya anaachilia usingizi wa kiroho.
If Satan wants to finish the first what he does, he releases sleeping in the spirit.
Usingizi ni silaha ya adui,
Sleeping is a weapon upon the hands of the enemy.
ni silaha kubwa ambayo anaitumia adui
It's a great weapon that uses by his
kwa ajili ya kutesa watu, kwa ajili ya kuhakikisha watu hawapigi hatua.
in order to melt people, to make sure that people are not going forward.
Kwa sababu siku zote nakwambia, unaposema umemwamini Mungu, lazima tuone mabadiliko.
Because every day I tell you, when you say that you believe in God, we must see changes in your life.
Sio mabadiliko tu ya kimwili, ya kiroho, bali hata mabadiliko ya kimwili, hata mabadiliko ya kimaisha.
Not only spiritual changes, but also physical changes. Even changes in the life.
Kwa sababu Yesu anapoingia ndani ya maisha ya mtu,
Because when Jesus enters into the life of a person,
anapoingia anabadilisha kila kitu.
he changes everything.
Ukisoma Biblia tunaona watu wote waliokutana na Yesu, waliokuwa makahaba waliacha ukahaba, waliokuwa ni wezi waliacha wizi, waliokuwa wachawi waliacha uchawi, waliokuwa wawezi waliweza.
When we read the Bible, we saw that everybody who met Jesus, who were adulterers, they left adultery. Where were thieves, they left theft. Those who were witches, they left witchcraft. Those who were thieves, they become able.
Yesu tunayemhubiri, kitabu cha Ibrania kinasema ni yule yule yesterday, ni yule yule jana, leo na hata milele.
The Jesus that we preach, as the book of Hebrews says, is the same John, is the same yesterday, today, and forever.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo shetani anachokifanya,
So what does Satan does?
anaachilia usingizi wa kiroho.
He releases sleepy in the spirit.
Ni mbaya sana, mtu wa Mungu, kulaza usingizi.
It's very bad, O people of God, to sleep.
Usingizi una siri.
Sleeping has secret.
Nataka unisikilize kwa makini kwa dakika chache.
I want you to hear me carefully.
Kuna watu wengi sana walikuwa wanampenda Mungu, lakini baada ya usingizi wa kiroho kuingia,
There are many people, they do love God. But after sleep, spiritual sleeping, it has made history.
inabaki historia. Anabaki kusema nilikuwa ninaomba, nilikuwa mwombaji, nilikuwa mwimbaji, nilikuwa nahubiri, nilikuwa naamini, nilikuwa nafunga.
They just say that I were praying, I were a prayerful person, I were a singer, I were a preacher, I was believing, I were fasting.
Usingizi ukishaingia
When sleep enters, it finishes everything.
unamaliza kila kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 25,
The Bible says, on the book of Matthew chapter 13 verse
lakini watu walipolala,
when people slept, they came an enemy,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
and he planted wheat.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Shetani akitaka kutesa maisha ya mtu, hawezi kutesa mtu aliye macho kiroho.
If Satan wants to torment the person, he can never torment a person who
Anatesa mtu aliyesinzia kiroho.
He torments people who are sleeping in the spirit.
Shetani anachokifanya cha kwanza ni kuachilia usingizi, na nitakueleza usingizi ukoje.
What Satan does first is to release sleeping. I will tell you which kind of sleepiness.
Watu wengi wako ndani ya kanisa, lakini wamelazwa usingizi.
Many people are inside the church, but they are sleeping spiritually.
Shetani amewalaza usingizi, hawawezi kuona, hawawezi kutambua, hawawezi kuelewa, lakini wanasema wanaamini.
Satan has got them to sleep spiritually. They can never see. They cannot know. They cannot understand. But they say that they do believe.
Yesu anasema huyu mwenye shamba alipolala ndipo adui akapanda magugu.
Jesus saying that this man with the farm, when he slept, that's where an enemy planted his wheat.
Shetani ashughuliki na mtu aliye active.
Satan doesn't deal with the one who is alive.
Shetani ashughuliki na mtu aliye hai katika Bwana.
Satan doesn't deal with the one who is alive in the Lord.
Akiacha umelala,
When he finds that you are sleeping, he releases wheat.
anaachilia magugu, anaachilia mateso, anaachilia magonjwa, anaachilia umaskini, anaachilia mambo mabaya.
He releases problems. He releases diseases. He releases poverty. He releases bad things.
Na ndio maana Biblia inamfananisha mtu aliyelala kama mtu aliyekufa, kwa sababu mtu aliyelala huwezi jua kitu gani kinaendelea.
That's why the Bible, he compared the person who is sleeping like a person who is dead. Because the one who is sleeping, you can never know what is going on.
Na ndio maana hata wezi wanapokuja kuvamia kwa mtu,
That's why even thieves, when they come to steal in the house of person,
wanaacha usiku wamelala.
they come in the midnight.
Wezi wa kawaida unaowafahamu wanakuja usiku mtu amelala.
The normal thing that you know, they come at the midnight when you are sleeping.
Sasa na shetani anachokifanya,
Even Satan, what he does,
kwanza anakulaza usingizi.
he makes sure that you are sleeping.
Watu wote mnajua habari za Delila,
Everyone knows about Delilah.
namna ambavyo aliweza
The way she managed
kuigundua nguvu ya Samsoni inatoka wapi.
to discover the power of Samson.
Lakini ili Samsoni wamuweze, Biblia inasema Delila alimlaza usingizi.
But in order to overcome Samson, the Bible says Delilah caused Samson to sleep.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of God be glorified.
Tupangane mkono namna hii.
Wave your hand.
Muulize mwenzako, uko hai kiroho?
Ask your neighbor, are you alive spiritually?
Mwambie uko hai au hoi.
Are you alive spiritually or you are weak?
Leo nitakufundisha vizuri na utaelewa vizuri.
Today I will teach you and you will learn.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Efeso 5:14.
Now the book of Ephesians 5, chapter 5, verse 14.
Bible inasema hivyo husema, amka wewe usinziaye,
The Bible says, let's say, wake up you who are sleeping, be resurrected from the dead, and Jesus will lighten you.
ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Usingizi unalinganishwa na kifo.
Sleeping is equal to death.
Usingizi ni nusu kifo.
Sleeping is half of death.
Ukiwa umelala huwezi jua nini kinaendelea.
When you are sleeping, you never know what is going on.
Sasa kuna watu wakilala wanalala kimwili na kiroho.
There are people who, when they sleep, they do sleep spiritually and physically.
Ni hatari sana.
It's very dangerous.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengi hatima zao zimeisha kwa sababu ya kulala.
Many people, their destinies have been finished because of sleeping.
Watu wengi hatima zao zimekwama kwa sababu ya usingizi wa kiroho.
Many people, their destinies have get stagnant because of sleeping in the spirit.
Wengine wamebadilishiwa maisha yao, wengine wamebadilishiwa hatima zao, wengine wamebadilishiwa ndoa zao, wengine wamebadilishiwa uchumi wao, wengine wamebadilishwa biashara zao kwa sababu ya usingizi wa kiroho.
Others, their lives have been changed. Others, their destinies have been changed. Others, their marriages have been changed. Others, their prosperity has been changed. Others, their businesses have been changed because they are sleeping in the spirit.
Kuna wanawake wawili kwenye Biblia.
There are two women in the Bible.
Biblia inawatambua kama wanawake waliokuwa ni malaya, waliokuwa wanajiuza.
They were known by the Bible as adulterers who were selling their body.
Biblia inasema siku moja wamelala, walikuwa walizaa kwa usiku mmoja.
The Bible says, one day they were sleeping. They got children in one night.
Kwa hiyo watoto walikuwa kama wanalingana.
So their children were at the same age.
Siku moja wamelala, walipokuwa wamelala, huyu mmoja akageuka vibaya, akamkalia mtoto wake akafariki.
One day they were sleeping. When they were sleeping, the one and caused the other child to die.
Alipoona amefariki, akachukua mtoto wa mwenzake akambadilisha.
When she saw that her child died, she took the other child of the other woman and changed those children.
Lakini kilichofanya ambadilishe ni kwa sababu alikuwa usingizini.
So what caused her to change the children? Because the other one was sleeping.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Kuna watu leo mnaishi maisha ambayo yanatokana na usingizi ulionao,
There are people today you are living life which are the results of the have, which are the results of the sleeping that you are sleeping spiritually.
yanatokana na usingizi wa kiroho ambao umelazwa. Na inafika sehemu unaona ni sehemu kabisa ya maisha yako, lakini Bwana amenituma nikwambie, amuka wewe usinziaye,
And reach a point that you think that this is your life. But the Lord has sent me to tell you, wake up who are sleeping, Be resurrected from the dead.
Uinuke tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Rise up again in the name of Jesus.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3
Now the book of 1 Kings, chapter 3,
mstari wa 16 hadi wa 20.
verse 16 up to 20.
Nitasoma kidogo hapo ili nimalize.
Amen.
Biblia inasema, ndio wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake.
The Bible says, two prostitute women went before the king.
Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwapo pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia." Sikiliza mstari wa 19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Mstari wa 20, akaondoka kati ya usiku akamuondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Sema amina tena.
Say amen again.
Sema amina tena.
Say amen again.
Kuna watu mlilala matajiri mkaamka maskini.
The people who slept, you are rich and you wake up poor.
Kuna watu wanalala ni wazima wa afya,
There are people who you sleep while you are healthy,
wanaamuka wakiwa ni wagonjwa.
and they wake up, they are sick.
Kuna watu unalala na amani, unaamuka ukiwa na machozi.
There are people you sleep with peace. You wake up with tears.
Usingizi umebeba vitu vingi.
Sleeping carries many things.
Hawa wanawake wawili wanapeleka kesi kwa mfalme Sulemani.
These two prostitutes brought the two cases before the king.
Kilichofanya huyo abadilishiwe, alikuwa amelala.
What caused her child to be changed? Because she was sleeping.
Mwambie mwenzako, amka usingizini.
Tell your neighbor, wake up from your sleep.
Mwambie amka usingizini.
Wake up from your sleep.
Isingekuwa hekima ya mfalme Sulemani,
If it wasn't the wisdom of King Solomon,
yule mama mtoto alikuwa anamkosa.
that human, she could have been missed her child.
Walipomfikisha kwa mfalme Sulemani, Sulemani akauliza, huyu mtoto ni wa nani?
When they went out to King Solomon, and Solomon asked, who child is this?
Huyu anasema wa kwangu, huyu anasema wa kwangu.
The one said, this is mine, and that said, this is mine.
Sulemani akasema, sasa aliyekufa amekufa, leteni panga, tutamkata huyu aliye hai.
Solomon said, the one who died has died. Bring a sword, and we will cut the one who is alive.
Kila mtu achukue kipande.
Everybody will take half a piece of her.
Yule mwenye mtoto, yule asiye na mtoto, yule aliyebadilisha akasema sawa, ua tu, ua tu.
The one who got no child said that just kill him, just kill him.
Lakini yule aliyekuwa ni mwenye mtoto akasema hapana, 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 usiue, bora tu mpatie huyo aondoke naye.
But the one with the child said, no, king, no, no. Do not kill him or her, just give her to him.
Sulemani akajua kabisa huyu mwenye uchungu ndiye ambaye amekataa mtoto wake asiuawe.
And Solomon knew exactly that the one who feels sorrow is the one with the child.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna watu ambao maisha yenu yako hivi kwa sababu ya usingizi tu wa kiroho.
There are people who are lives the same, the way they is because of your sleeping.
Usingizi wa kiroho ukiwa sehemu, watu hawawezi wakaona umuhimu wa Mungu kwenye maisha yao. Watu hawaoni Mungu ana thamani gani katika maisha yao.
When the spiritual sleeping is there, people can never know the goodness of God in their lives.
Sasa nataka uandike kwa haraka, nimekuandikia dalili za mtu aliyelazwa usingizi wa kiroho.
So I want to write,
Dalili haraka haraka ili tumalize, tuende kwenye kipindi.
just to write it quickly, the one that I want to mention to you.
Ziko dalili nyingi, ila nitakupa chache na nyingine na wewe utatafakari.
Characteristics that the one is sleeping spiritually.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hubiri usingizi, yani kuna wengine ukija jirani yako mwambie usilale. Yaani tunahubiri habari za usingizi, kuna watu wako hoi. Yaani ukishaona mtu analala ibadani kabisa, kuzimu iko naye, imemng'ang'ania. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Dalili namba 1.
First character,
Mtu aliyelazwa usingizi wa kiroho, dalili namba 1.
the one who is sleeping spiritually.
Nitakutajia dalili 7 za haraka haraka.
I will mention 7 characteristics.
Mtu huyu anaweza kaacha kuja ibadani
This person can stop to come to attend to the church
kwa sababu tu ya manyunyu ya mvua tu,
because only of a very small problem or obstacle.
ila Jumatatu lazima aende kazini au anaenda kulima hata kama mvua ni mafuriko.
But on Sunday, they do wake up earlier to go to jobs, even if there are obstacles.
Unajua shetani akishakulaza anaweza akaanza kukuletea sababu fulani fulani ndani ya akili yako.
When Satan starts to catch you, can cause some.
Kuna watu wanakosa ibada
There are people who miss to attend the church because only
kwa sababu ya mvua tu.
The small level.
Lakini sijawahi kuona mtu
But I have never seen a person
anashindwa kwenda kutafuta hela kwa sababu ya mvua.
fail to go search for money because of rain.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa nini hujaja ibadani? I say mchungaji, mvua.
You ask them, why did you go up to church? They say, oh, because of rain.
Ila kwenye biashara amefanyaje?
But in the business, they do go.
Amefanyaje?
They do go.
Ameenda, si ndio hivyo?
Yes.
Au usikie kwamba mzungu amekuja kanisani anagawa mtaji 500,000. Nataka nikwambie hata kama mvua ikinyesha Misri ya ngumi, jiwe, yani yale mawe yanayodondokaga kama ngumi, watu watakuja. Kweli uongo? Sasa shetani akitaka akupoze,
So when Satan wants to dominate you,
kuna vitu vidogo vinakuharibia kwa Mungu.
there are some small things which causes you with God, your relation to be broken.
Ndio maana nataka nikwambie kwa Mungu
Hakuna umbali.
That's why I want to tell you that the God there is no.
pale unapoona Mungu yupo anakutokea,
When you see God can appear,
Shetani asianze kukuhubiria kwamba ni mbali.
let no Satan deceive you that it's very far.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Dalili ya pili,
Second character,
na hii mnayo wengi sana,
anaacha kwenda ibadani.
they stop attending church
kwa sababu ya mgeni tu amemtembelea,
because of a guest in their home.
ila hawezi kuacha kwenda kwenye kikundi
But they can never stop to go to their meetings
kwa kuhofia faini, si ndio wapendwa?
because they are afraid of being charged penalties.
Bwana asifiwe. Mbona ukutokea bwana? Yaani nataka kutoka tu, mgeni ameingia. Hamjuagi wageni wengine wanaletwa na shetani. Haujui hilo? Kwa nini anategeshea muda wa ibada? Yaani muda wote hajauona, anakuja muda wa ibada pa. Lakini niambie, ndo naenda kwenye vikoba, ni vile vikoba? Au kausha damu, si kausha damu.
Huwezi kuacha kwenda ukihofia faini. Lakini kwa sababu Mungu, ngoja nikwambie mtu wa Mungu,
Let me tell you, people of God, God
Mungu anamsaidia mtu kulingana na kiwango unachomthamini.
helps the person according to how the person respects God.
Sawa sawa, watu wa Mungu. Inategemea Mungu unamthaminije.
It depends on how you value God.
Mungu ni wangapi kwenye maisha yako?
It's when God is at which standard in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono namna hii.
Wave your hand.
Ukiona mwenzako anasinzia ruksa, unampiga kwezi moja, kwa jina la Yesu. Alafu unakauka kidogo. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ili ibada iendelee.
Namba tatu,
Third,
mtu aliyelazwa kiroho
the one who has got sleeping spiritually,
yupo tayari kula fungu la 10,
he is ready to eat the 10% of his income.
Lakini hawezi kugusa mchango wa harusi
But they do not miss to participate in ceremonies.
au wa kushona sare, au wa kushona sare.
They do not miss to give money for participation in ceremonies.
Kuna watu hapa nataka niwaambie ukweli.
There are people here. I want to tell you the truth.
Yesu mpaka anarudi
Until Jesus comes,
hautokuja kupata baraka mpaka utakapojirekebisha kwenye masuala ya kumtolea Mungu.
you'll never get blessings. And until you correct yourself on concerning offering to God.
Kuna mambo ya kuombea, lakini kuna mambo kwenye Biblia ni kanuni.
There are things to pray for, but are things in the Bible, they are protocols.
Hatuwezi tukapingana na kanuni.
We can never go against the protocols.
Sawa watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Narudia tena, kuna vitu vya kuombea vinahitaji maombi, lakini vingine vinakuhitaji wewe uvitekeleze.
There are things to pray for. They need prayers. But others need you to obey.
Ukishavitekeleza Mungu hana shida.
When you obey, God has no problem.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Au nataka nianze kusema sasa kwa jina la Yesu, pokea nyumba. Pokea gari. Gari hata shilingi 1000 huna. Si huu ni tu nitakuwa nakudanganya. Pokea gari, haufanyi kazi tu, umelala nyumbani. Gari inakujaje? Inashuka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Au tu unakuja na kutabiri nasema utakuwa manager wakati umeishia na pili B. Huyo ni manager gani unaenda kuwa manager wa nini?
Watu wengi hawapendi kuhubiriwa ukweli.
Many people do not like to be preached the truth.
Wanapenda zile injili za zinaitwa injili za msisimko.
They do like the inspiration gospels.
Ninakuona mama anakuambia utajenga ghorofa.
To be promised the good things in their lives.
Sasa kuna watu ambao shetani akishakulaza kiroho hautaona umuhimu wa kumtumikia Mungu kwa mali zako.
There are people when Satan causes you to sleep in the spirit, you'll never know the goodness of working for God with your prosperity.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi mnanielewa?
How many do you understand?
Okay, tunamaliza. Namba 4.
Number 4.
Mtu aliyelazwa usingizi kiroho
The one who is sleeping spiritually,
yuko tayari
they are ready.
kuwahi hospitalini foleni. Ujue kwa mfano wanasema kuna kliniki wapi? Muhimbili au inaitwa sisi nini? CCBRT, si ndio hivyo? Anaamka saa 10 kuwahi daktari, tena haendi bure, anaenda kutoa nini? Pesa.
They will wake up earlier to go to hospitals.
Lakini kwa sababu Mungu ni mjinga,
But because they see God as a fool,
yeye anakuja muda anaojisikia.
they come at any time they want.
Ibada inaanza saa 4 kamili.
The service starts at 10 a.m.
Na unakuta anatokea ng'ambo tu.
But you'll find out that they come from nearby.
Ila yeye anachotegeshea ni kwamba saa 5:30 hapa mchungaji kama anakaribia kusimama hivi.
But they wait until a man of God is about to stand upon the altar.
Kwa hiyo unashangaa tu mtu anatokea kama mzimu, hajulikani ametoka wapi.
They just come by the time the pastor starts on the altar.
Rafiki yangu, Mungu hayuko hivyo kama unavyowaza.
My people, God is not in the way that you think.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Heshima tunazotoa kwa vitu vya nje, tungekuwa tunaitoa kwa Mungu,
The respect that we offer on worldly things, if we could have offered it to God, we could have been far away.
tungekuwa mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Ujue kwamba masuala ya Mungu ni magumu. Kwa Mungu ni bure.
On the things of God is fine.
Umekuja humu hakuna aliyekuuliza una sadaka au si ndio watu wa Mungu?
You can hear nobody ask you if you had offerings or not.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Namba inayofuata.
Number 5.
Yuko tayari kutoa sadaka
They are ready not to give offerings
ili anunue vocha waende saluni.
for them to use that money to buy,
Unasikia mtu anasema ise uchumi mgumu, lakini ukimwangalia kichwani 30,000 imeenda.
to recharge their phones or to go.
Akina mama lo. Bwana asifiwe. Haya maisha magumu sana, lakini kichwani katengenezwa vizuri sana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you people,
Nirudie tena, kile kiwango unachomthamini Mungu, hata yeye ndivyo anavyokuthamini.
the way you value God, the position that you place God, that is the position that He will give you in your life.
Ile nafasi unayompa Mungu, naye ndiyo atakayokupa kwenye maisha yako. Mungu sio mwanadamu.
God is not man.
Mungu huwezi kumuonga.
God, you can never bribe Him.
Mungu huwezi kumdanganya.
You can never lie to Him.
Anakujua vizuri, anajua kipato chako, anajua kazi zako, anajua kesho yako.
He knows you well. He knows how you live. He knows your work. He knows your tomorrow.
Lakini kuna watu wanapokuja mbele za Mungu wanahisi kwamba Mungu hawaoni,
There are people when they come before God, they think that God is nothing there.
wanahisi wamekuja tu kwa mchungaji.
They think that they have gone pastor.
My friend, hapo umekuja kwa Mungu.
My people, you have come before God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Nataka nizungumze hii point.
I want to insist on this point.
Shetani ana uwezo wa kufanya hivi.
Satan has the ability to do.
Nataka nikuulize swali wewe ulioko hapa. Kwa wiki unatumia vocha shilingi ngapi?
What do I see this? In 1 week, how much do you use to recharge your phone?
Eti Philemon, kwa wiki unatumia vocha shilingi ngapi?
A week, how much do you use to recharge your phone?
500. Mama? Moja. Kuna watu watatu. Mwingine anatumia 500 tu. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku moja nishawahi kukufundisha hapa akasema, unapomtolea Mungu usitoe kitu ambacho hata wewe ukipewa unaweza kukikataa.
One day I taught you here, when you offer to God, do not offer something that even you, when you are given it, you can never accept it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako Yesu akusaidie.
Tell your neighbor, Jesus help you.
Mimi ninachojua hapa, kila mtu ana ndoto ya kupata hela na kuwa tajiri. Si ndio hivyo watu wa Mungu?
What I know, everybody here has a dream to become rich.
Kila mtu hapa mimi najua, kila mtu anatamani awe na hela nyingi.
I'm sure that everybody here wants to be rich.
Miongoni mwa wanaotamani, hata mimi natamani niwe
Even I am among you.
Na ubaya ni kwamba hizo ndoto ulizonazo unategemea Mungu ndiye azitimize.
The bad thing is that you depend on God to fulfill your dreams.
Na huyu Mungu ambaye unategemea azitimize ndio huyu huyu ambaye unampa nafasi ya mwisho.
But the one you depend on, you are giving him the last position in your life.
Watu wa Mungu, ukitaka Mungu akusaidie, mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako.
People of God, if you want God to help you, give him the first position in your life.
Narudia tena, mpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako.
I repeat again, give God the first position in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Pray Lord Jesus.
Naomba tusimame.
Stand up your feet.
Mmoja nifungulie Ezekiel 21 mstari wa 26 hadi wa 27.
In the book of Ezekiel, chapter 21, verse 10.
Mwingine afungue Efeso 2 mstari wa 6 na mwingine afungue Yeremia 1:10.
In the book of Ephesians, in the book of Jeremiah, chapter 1, verse 10.
Tufanye haraka, Yeremia 1:10, Efeso 2:6 na Ezekieli 21, 26, 27. Aliyepata Ezekiel asome hapo. Some. Tusomee Ezekiel 21 26 hadi 27.
Kwa jina la Yesu.
Aha.
Bwana Mungu asema hivi:
Bwana Mungu asema hivi,
kiondoe kilemba,
kiondoe kilemba, ivue taji.
ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Haya yapi hayo? Hayo unayoyaona hayatakuwa tena kama yalivyo.
Tena kama yalivyo. Kikweze kilicho chini
Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka.
nitakipindua,
Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua mara tatu kuonyesha msisitizo.
nitakipindua. Hiki nacho hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, naye nitampa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hem, twende Efeso 2:6 hapo aliyepata.
Nasoma.
Ndio.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Wangapi wa Yesu katika ulimwengu wa roho? Wangapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale ambao umekuja na viti sio muda nawaelekeza. Bwana asifiwe. Hapo kuna maombi nataka twende tufanye. Hebu tusome andiko la mwisho. Yeremia 1:10.
Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
na juu ya falme, ili kung'oa
Sikiliza kazi hizo ambazo Mungu anatupa leo, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Praise the Lord.
Nilisema Mungu anapotaka kuleta mabadiliko anamhitaji mtu mmoja aliye tayari.
I said that when God wants to bring changes, he needs one person who is ready.
Sema amina. Mungu hajawahi kutumia watu wengi, anatumia mtu huyu.
God has never used many people. He used only one.
Biblia inasema dhambi iliingia ulimwengu mmoja ambaye ni Kristo Yesu, ukombozi ukaingia duniani.
Bible says sin entered the world. And through one person, Jesus, even you,
Hata wewe una uwezo wa kubadilisha taswira ya maisha ya familia yenu.
you have power to change the life of a person.
Wewe peke yako inawezekana.
It is said it's possible for you.
Bwana asifiwe. Twende sema, Yesu.
Jesus, the Bible says, I will turn, I will turn, I will turn.
Nasema nitakipindua, nitakipindua. Nami Bwana nasimama kupindua pindua kila mashauri, kupindua kwa maamuzi juu ya hatima zetu.
And I, Lord, I stand to turn every that bring decisions in your destinies.
Hicho kiti cha familia, hicho kiti cha ukoo ninakikamata kwa jina la Yesu, ninakipindua, ninakisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The chair of the family, the chair of the I take in the name of Jesus. I turn them, we break them by the power of Jesus.
Nenda mbele za Bwana, anza kusambaratisha hicho kiti cha ukoo, hicho kiti cha familia kinachosimama kwenye maisha yako, kinanena juu ya uchumi wako, kinanena juu ya watoto wako, kinanena juu ya hatima yako, kinanena juu ya afya yako. Hicho kiti kipindue, hicho kiti pindua, pindua, kimaanisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, hicho kiti ambacho walikiabudu babu zetu miaka iliyopita, hata kama hujui wewe, anza kupindua. Unapopindua kuna vitu vinapinduka kwenye ulimwengu wa roho. Unapopindua kuna vitu vinapinduka kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho.
Pindua, pindua, nimesema usipige ngoma hizo. Pindua, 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 pindua kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu. Wewe ndio unajua kuna shida unaziona kabisa, usichokijua ni kwamba hizo shida kuna kitu ambacho kimesimikwa kwenye ulimwengu wa roho, kinanena ya kwamba wewe hauwezi kwenda, wewe hauwezi kuzaa, wewe hauwezi kuolewa, wewe hauwezi kuoa, wewe hauwezi kuajiriwa, wewe hauwezi kumiliki, wewe hauwezi kupona. Hicho ni kiti cha familia au ni kiti cha kipepo ambacho kimesimama kinyume na mapenzi ya Bwana. Anza kupindua pindua. Bwana anamwambia Yeremia ya kwamba nilikuweka kuharibu orabakata. Nami Bwana mabwana, najua umetuweka wana wa mji wa makimbilio GAC Bwana, ili tubomoe ngome zote za Zogowali, ili tusambaratishe viti vyote vya Zogowali vinavyofanya makanisa yasiendelee mbele, vinavyofanya makanisa yadumae. Baba, ninasambaratisha kwa utukufu wako, ninaharibu kwa moto wako hicho kiti Bwana, nami nakitikisa hicho kiti cha kimetufunga Bwana, kimefunga mipaka, hakuna aliyevuka. Baba, ninasema mimi nitakuwa wa kwanza, familia yangu itakuwa ya kwanza kwa jina la Yesu. Lazima nivuke, maana Bwana unasema umetuketisha pamoja na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Omba Bwana Mungu, omba kwa jina la Yesu, sambaratisha hicho kiti, bomoa hicho kiti, pindua hicho kiti, geuza hicho kiti ambacho kinasema juu ya maisha yako. Orabakata, ninakipiga, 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 bomoa kwa jina la Yesu. Hicho kiti kinabomoka, hicho kiti kinabomoka, hicho kiti kinabomoka kwa jina la Yesu. Kiti cha ukoo hicho kwa jina la Yesu. Nyumbani kwenu najua mipaka mvuki kwa jina la Yesu. Hicho ni kiti nasema nakikamata, Baba, nakamata hicho kiti ambacho kimetuwekea mipaka kwenye ulimwengu wa roho, kimeweka mipaka ya kwamba hatuwezi kuvuka, ya kwamba hatuwezi kwenda. Nami nataka nikwambie wewe unayeshughulika, utakuwa wa kwanza kwenda, maana kiti cha Bwana kinakwenda kuinuliwa, kiti kinachonena mema, kiti kinachonena mema, kiti cha mabaya, kiti cha magonjwa ninakiapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakibomoa Bwana, ninakataa Bwana Yesu, kiti cha mikwamo ninakikamata kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakibomoa hicho kiti Bwana wa mabwana, hicho kiti mfalme wa falme, kataa kwa jina la Yesu. Ni kweli umezaliwa kwenye ukoo huo, lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa uvikatae ambavyo sio vizuri. Wewe ni mwana wa Mungu, kataa hizo roho, kataa hizo tabia unazoziona ya kwamba sio njema. Nami Bwana Yesu ninauombea uzao wangu, ninautoa kwenye kiti cha mateso, kiti cha ulevi, kiti cha ukahaba, kiti cha kufa mapema, ninakibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninashusha moto Bwana katika viti vya adui, katika viti vya kipepo, ninashusha moto, ninashusha moto kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Moto bomoka, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu.
Piga maombi, piga, piga maombi, piga maombi, piga maombi,
Kila kitu tunakivunja kwa jina la Yesu, kwa moto leo, kwa moto leo, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa jina la Yesu,
bomoa, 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 bomoa hicho kiti, kiti cha kikabila, kiti cha kikabila, kiti kwa jina la Yesu.
moto Yesu, kwa moto Yesu.
Hicho kiti jitoe kwa jina la Yesu, kwa jina la kata. Nasema mimi na wewe ni wateule wa Bwana, lazima tuvuke, tuvuke walipoishia, tuvuke ambako hawakuvuka, lakini hatuwezi tukavuka tusipokikamata hicho kiti, tusipokibomoa hicho kiti, tusipokisambaratisha hicho kiti, tusipokiondoa hicho kiti kilichokamata Baba, kilichokamata Jehova, kilichokamata Masia, hicho kiti na kikamata, hicho kiti na kitikisa.
Bomoka, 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 kinabomoka, kinabomoka kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kwa mamlaka ya Yesu, kinabomoka, kinabomoka, hakiwezi kusimama.
Rabakatarabababa, rababababababababa, nakitakarabakata, nakipanda panda, nakiangusha, nakiangusha, nakiangusha.
Hicho kiti tunakivunja, tunavuangamiza hicho kiti, tunabomoa hicho kiti, tunaharibu hicho kiti kwa jina la Yesu. Kila maamuzi mabaya yanapotokea, Baba, tunakikamata hicho kiti, tunakikamata hicho kiti, tunakikamata hicho kiti, tunakibomoa.
Kwa jina la Yesu tunavunja, tunavunja. Hakitasimama juu ya moto huu, hakiwezi kustahimili moto huu. Kinapigwa moto, kinawaka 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 moto,
Ingia rohoni, ingia rohoni, hapa ni mambo ya rohoni yanatendeka. Bwana anatuma, agiza malaika wa Bwana watembee mpaka kijijini kwenu ambapo maisha yako yamekamatwa.
kinawaka moto, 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 fire! Kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto, hakiwezi kustahimili moto huu, hakitastahimili moto huu. Oh, by fire, by fire, oh, by fire, by fire, hakitastahimili moto huu, hakitastahimili moto huu. Oh, ra, ra, ra.
Kinaangamia hicho, kinaangamia hicho.
Mama, mama,
Endelea kuomba, acha kushangaa, acha kushangaa.
hakitastahimili moto huu, hakiwezi kustahimili, hakiwezi kustahimili, hakitasimama, hakitasimama juu ya moto huu, hakiwezi kusimama kwa jina la Yesu.
Kinateketea, kinateketea, kinateketea. Moto, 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 kinateketea. Na watuma malaika wa Bwana wanatembea mpaka kwenu huko kijijini ambako walikuketisha, ambako waliweka maisha yenu. Nasema kwa jina la Yesu, hicho kiti kinatikiswa. Saidia watu sasa, moto unaanza kuwaka, moto unaanza kuwaka, unakamata. Acha kushangaa, acha kushangaa, acha kataka piga maombi wewe, kata kwa jina la Yesu, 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 kata kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nasema hicho kiti ambacho kinaleta hasara, ambacho kinaleta ugumu wa maisha, hicho kiti kinacholeta mafarakano hata kwenye familia yako, hicho kiti na kikamata, kimekunyima ajira, kimekunyima watoto, wanatafuta mtoto wala hupati mtoto. Nasema kwa jina la Yesu, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, hicho kiti, moto, moto, acha kushangaa.
Kamata, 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 By fire, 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 by fire.
Moto, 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 moto. Endelea kuomba, omba wewe, omba, omba, omba.
Hautajificha, hautajificha, huwezi kujificha katika moto huu.
Pambana mwenyewe, vunja, vunja, vunja katari ya umaskini, katari ya unyonge, katari ya kuanguka na kurudi nyuma. Vunja hizo mamlaka zinazotoa maamuzi kwenye maisha yako, vunja kwa jina la Yesu. Pasua, pasua, pasua vigoda vyao, piga hivyo vibuyu vyao, piga hivyo vijumba vyao, piga, piga, piga hizo madhabahu zao, piga kwa ya shetani kwa jina la Yesu. Nasema mamaka, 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 kamaka, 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 kamaka,
Oh, by fire, by fire. Hautajificha uliko, unainuliwa leo. Wewe kiti, unainuliwa leo, unainuliwa, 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 ulikojificha, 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 unainuliwa leo kwa mamlaka ya Yesu.
Chochea moto wa maombi, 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 chochea moto wa maombi. Funga hiyo, funga vizuri, funga hiyo msije Chochea, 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 chochea. Watoto wako wanatoka, mume wako anatoka, kizazi chako kinatoka. Rapakata.
Maka kwa jina la Yesu. Ndio, kinavunjika, kinavunjika. Kiti ambacho kimebaki kimejificha huko uliko. Tunatuma moto Yesu, unatuma moto Yesu, unatuma moto Yesu kwa nguvu ya Roho, kama upepo ulao unatuma uliko.
Moto wa Yesu unainuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unatoka, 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 unatoka.
Lipuka, lipuka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Hicho kiti kilichokaa kwa miaka mingi, nasema kwa mamlaka ya kutoka, ninakiamuru kwa jina la Yesu, achia, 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 achia.
Jina la Yesu.
Achia hicho kiti, achia kiti. Madhabahu za mashetani, uliingia kwenye madhabahu ukadhani ni ya Mungu, kumbe ni ya shetani. Nami nasema kwa jina la Yesu, ninatuma moto, ninatuma moto. Bwana anakutoa kwenye hiyo madhabahu, Bwana anakutoa kwenye hiyo madhabahu, Yesu anakutoa kwenye hiyo madhabahu.
Bola paya Ebola Mamota Takamba Kata Maria Taba Orakapa
Inatoka. Endelea kuomba, omba, omba kwa damu ya Yesu. Kuna madhabahu ya Morogoro, naona jina Morogoro, naona jina Morogoro. Umekamatwa kwenye madhabahu ya Morogoro, inapasuka, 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 inapasuka. Yesu yuko Morogoro, Yesu yuko Morogoro, Yesu yuko Morogoro. Anapasua, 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 anapasua. Kamata huyo, saidia watu. Yesu ametua Morogoro, Yesu ametua Morogoro. Hicho kiti ambacho nakiona Morogoro, Yesu anakipasua, kinapasuka, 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 kinapasuka. Malaika wanashuka, wanasimama, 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 wanakutoa. Umekaa kwenye shida hiyo kwa muda mrefu, wanakutoa. Mkamate huyo, wanakutoa, wanakutoa, wanakutoa. Namuona Yesu anashuka kwa Wachaga, anashuka Moshi pale.
Kamata, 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 kamata.
Yesu yuko Moshi, Yesu yuko Moshi. Kila kiti, kila kiti cha Wachaga kinakamatwa, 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 kinakamatwa.
Yeko kariataya Maria taitaya Morataba Matata Yapaka.
Kinakamatwa, kinakamatwa, kinakamatwa.
Ninaongea na wewe, wewe uko giza, kwa mamlaka ya Yesu unalipuka kwa moto.
Piga kitu hicho nyekundu.
By fire, by fire, by fire. Oh, Riota.
Piga magoti. Wewe unataka usemeshe kitu, chukua sadaka yako ndio upige magoti kabla ya hatua ya kwenda kuketisha kisha kuwekea mikono. Fanya haraka kwa jina la Yesu. Wakati huo unaendelea kuomba, endelea kupasua, endelea kupasua, endelea kubomoa, endelea kupiga, endelea kubomoa.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Chukua sadaka yako, kimbia mbele, piga magoti, anza kusema, anza kusema, anza kusema, anza kusema. Mwambie Bwana, nipo kwenye kiti chako, hapa ni madhabahuni, nipo kwenye kiti chako.
Oh, ndio, ndio, ni kama upepo uvumao. Upepo ni nguvu ya Roho, unafanya, unapita, unasafisha, unavunja,
Sema, sema, sema. Acha kushangaa, endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
unapeperusha, unasafisha, unasafisha, unasafisha. Ndio, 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 kama upepo sursuru. Ora.
Bado hujamaliza, omba, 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 omba. Wewe uliofika madhabahuni, mwambie Bwana, mimi nipo kwenye kiti chako ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio,
Nami Baba nasema hicho kiti Bwana lazima kipasuke, lazima kiachilie, lazima kiachilie. Nami Bwana Yesu ninajitoa kwenye viti vya familia, ninajitoa kwenye viti vya ukoo, popote Bwana, popote pale ambapo majina yangu yaliandikwa, ninayatoa leo, ninayatoa leo. Oh my God, Bwana, vilivyoshikilia hizi hatima zetu lazima Bwana Yesu vivunjike leo.
Moto, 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 kwa moto, by fire, by fire, by fire, by fire, kwa moto, kwa moto ulao, kwa moto, kwa moto ulao. Endelea kuomba, sema kiti kilichobaki kinachong'ang'ania hakitastahimili moto huu, hakitastahimili moto huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rika baba rabakakayanda rababa. Kuna vitu vinatikiswa kwenye madhabahu. Hizo madhabahu zinabomoshwa kabisa, zinapigwa, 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 zinapigwa.
Kwa moto, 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 by fire, kwa moto, moto, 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 kwa moto, moto.
Rabababa, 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 rabababa. Zinapagarakata, zinachoma moto, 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 zinachoma moto. Yeah! Chomoka.
Omba, omba, omba kwa jina la Yesu. Kiti kilichobaki, kiti kilichobaki, kiti cha uharibifu kimevunjwa leo.
Weka sadaka yako madhabahuni.
Ndio, ndio, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, kwa moto Yesu, by fire, by fire, kwa moto Yesu.
Nenda uka. We worship you.
We worship you. We worship you.
Unaweka sadaka unaenda kukaa
You are here, walking in this place.
I worship you.
You, we worship you. You are here, walking in this place.
I
Worship you,
worship.
worship you.
Say, you are way maker,
Miracle worker, promise keeper,
katika jina la Yesu.
You are way maker,
maker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Hey, you are
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
That is who you are. That is who you are.
Kila roho ya nyoka itoke kwa jina la Yesu.
That is who you are. That is who you are.
Uachiwe na roho ya nyoka kwa jina la Yesu.
That is who you are.
Kiti out.
That is who you are. That is who you are. That is who you are.
Mwache hapo hapo.
That is who you are. That is
Ulioleta viti, leta viti haraka. Leta viti ambavyo viko ndani pale.
That is who you are. That is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are.
Asante.
Thank you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunafanya hili zoezi, tukimaliza tunaenda kwenye awamu ya mwisho ya kukuombea sasa kwa kuwekea mkono. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umechoka, mimi sijachoka. Lazima nikuombee, maana ni wajibu wangu. Sema amina tena. Baada ya ibada basi wale wote ambao mna shida ya kuonana mimi ofisini, basi tutaonana ofisini. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana
Bila Yesu mimi ni mtu bure, aliingia rohoni mwangu,
haleluya. Bwana asifiwe. Wengine hamkusikia tangazo
Others did not hear the announcement.
mliobaki huko, au vitu kama hivyo haviwahusu.
To the one remaining,
Bwana asifiwe.
pray the Lord.
Unaniangusha
You are failing me.
Samuel, unaniangusha tena, uliuliza kabisa. Ana yuko wapi? Yaani ni kitu cha msingi sana. Mungu anapoachilia neno mara moja, muhimu sana tukalidaka na kulitendea kazi, litatusaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi Jumapili wanasema tufanye Jumapili ijayo? Mungu awabariki. Naomba Jumapili ijayo tufanye. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amen.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Praise team, kwa kweli mmefanya vizuri, ila mnatakiwa mwe mnafanya mazoezi Jumanne. Sawa? Njooni mfanye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niombe tujitahidi kwenye mazoezi. Lakini pia inua mikono yako juu nikubariki. Sele kwa Baba Mfalme, katika jina la Yesu. Nyosha vizuri mikono yako. Kama mtu ambaye uko hai na ambaye unaona kabisa umepata ushindi. Yesu, kwa ajili ya watu hawa ambao umewaleta siku ya leo, ninawaombea baraka, ninawaombea kibali, ninawaombea ushindi, ninawaombea neema.
Thank you for these people that are coming today. I pray for the blessings. I pray for favor. I pray for victory. I pray for blessings.
Ninaomba wiki linaloanza likawe ni wiki la baraka.
I pray for the coming week to be a blessed week.
Ninaomba wiki linaloanza likawe ni wiki la neema.
I pray for the coming week to be a week of grace.
Bwana Yesu ukawapiganie.
I pray for open the doors of the blessings.
Bwana Yesu ukawafungulie milango ya baraka. Asiwepo hata mmoja Bwana atakayepatwa na shida, atakayepata ajali, atakayeugua, atakayekutana na majanga, katika jina la Yesu.
Let nobody here who get problems, who get accidents, who will be sick, who will meet in the name of Jesus.
Naachilia mkono wako wenye nguvu Yesu Kristo, naomba uzidi kuwapigania.
I release your mighty hand, Lord Jesus. Please fight for them.
Pokea baraka, pokea ushindi, nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu, amen.
Receive blessings. Receive victory. Go and prosper. In the name of Jesus. Amen.
Kabla ya kuwekea mikono, kuna mtu hana kazi, anataka kazi, Mungu ampe kazi, njoo mbele.
aliingia rohoni
Tufanye haraka.
kutulia, akanambia ewe mwana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Neno utakalo kutamkia, ondoka nalo kiamini. Sawa? Sawa? Kama Mungu anafanyia wengine na watu kufanyia. Funika macho na mikono yako juu. Wewe sikwambia uje na CV zako ziko wapi? Sasa umeziacha ili iweje? Huu ndio muda wa kuombewa, hakuna muda mwingine. Nataka nikutamkie neno la baraka. Kuna wengine kabla ya mwaka huu kuisha utapata, lakini wengine mpaka mwaka kesho. Ila wote mtapata. Baba Mfalme, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana. Wanahitaji kazi, na waombea baraka na neema, na waombea kibali. Ninaomba Bwana ukawabariki. Ninaomba Bwana ukawafungulie mlango. Katika jina la Yesu aliye hai, na achilia Bwana baraka itokayo juu. Yesu Kristo, kila mmoja aliyeko mahali hapa, mwingine amesimama kwa niaba ya ndugu yake, mwingine kwa niaba ya mtoto wake, au amesimama yeye kama yeye. Yesu, ninaomba ukombozi juu yao. Natamka baraka za kazi Yesu Kristo. Wengine katika mwaka huu watapata na wengine mwaka kesho. Ninawabariki katika jina la Yesu. Tembea na neema ya Bwana. Amen. Najua shida
Na malaika wa Bwana tutasifu kwa pamoja, na malaika wa Bwana tutaimba lugha moja, na malaika wa Bwana tutasifu kwa pamoja, na malaika wa Bwana tutaimba lugha moja, na malaika wa Bwana tutasifu moja, na malaika wa Bwana tutaimba.